Huwezi kuketi pale ukiwa na makandokando ya kuombea watoto wako, au eti uketi mbingu ya saba ukiwa unaombea mashamba, eti uketi mbingu ya saba ukiwa unaombea mume wako yuko kazini. Huwezi kuketi mbingu ya saba. Mungu hajawahi kumketisha mtu mbingu ya saba anayetafuta mambo yake. Haiwezekani, haiwezekani. Ninaombea kuolewa, ninaombea uchumba, alafu uketi mbingu ya saba. Haiwezekani. Ninamwombea baba yangu mgonjwa yuko hospitalini amelazwa, alafu uketi mbingu ya saba. Haiwezekani. Ndio maana kuna roho za maombezi. Sasa ni lazima ujue kwamba kuna wakati wa maombezi. Sasa eneo la maombezi kwa wagonjwa sio eneo la kujitaabisha, ni kutamka sawasawa na imani yako. Wewe unayeumwa sawasawa na imani yako. Maana wote walioumwa wakati wa Yesu walipomwendea Yesu akasema kwa kadiri ya imani yako upewe. Kwa hiyo utaona kanisa lilivyochanganyikiwa ni kwa sababu ya roho ya ufunuo imekufa ndani yao. Hakuna roho ya ufunuo na roho ya maono. Hakuna malango ya ufunuo na lango la maono. Lango la ufunuo na lango la maono limetwezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnavyoona na mnavyofuatilia masomo haya, ninawiwa niachilie kipengele kingine, maana somo hili ni kubwa. Najaribu kumega na kukumegea, maana ninawiwa kukupa vipande hivi. Roho yangu inauma ndani yangu, ninawiwa kukumegea. Tulikuwa pale Waefeso sura ya kwanza, tulikuwa tumefika hapo kwenye kujenga msingi kwangu. Nikakwambia kama umefuatilia hiyo clip ya hapo juu kwamba ni lango la ufunuo na lango la maono ndilo linaloweza kukuchukua likakupeleka kwenda kwenye mbingu ya saba. Lango la ufunuo na lango la maono. Sasa kumbuka, hapa sizungumzi habari ya shetani. Huko nyuma niliwahi kufundisha namna mtu anavyoweza kujikwaa na hata akajikuta mbele yake amesimama shetani, na shetani akasimama na wewe akakuchukua ukafikiri ni Mungu, kumbe ni shetani. Siko kwenye ulimwengu wa shetani hapa, niko kwenye ulimwengu wa mbingu za Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyezifanya mbingu na nchi. Niko kwenye lango la ufalme wa Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa damu yake akatununua. Niko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninakumegea vitu ambavyo Roho wa Mungu amenipa, na ninatamani usogee mahali pa kumjua Mungu sana. Tumefikia hapo, ninataka tu nikupe ushahidi wa maneno haya machache, alafu tuingie kwenye kipengele kingine sasa, ni kuonyeshe hiyo akili na kuomba katika akili na kuomba katika roho. Alafu nikihitimisha hapo, ikiwezekana niingie kile kipengele cha kujiweka tayari kwenye kipengele cha kukesha. Kesheni basi. Kama nitafika hapo basi nitamshukuru Mungu. Nisipoweza kufika tutaona Mungu atakavyotujalia. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17. Tuko kwenye yale mambo mawili, lango la ufunuo na lango la maono. Ule mstari wa 17 Biblia inasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na roho ya ufunuo katika kumjua yeye. Anaonyesha Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na roho ya ufunuo katika kumjua yeye. Unafikiri kanisa la leo linaelewa kuhusu ufunuo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana aliponituma nihubiri injili ya uamsho na matengenezo ya siku za mwisho kwa kanisa lake, mambo haya alinisemesha kwa upana sana. Bwana akanambia kanisa lake ni kipofu, linapapasa. Hauwezi kumjua Mungu kama roho ya ufunuo haiko ndani yako. Na hii roho ya ufunuo sio tu ya kutaka ije tu eti kwa sababu umetamani. Ni swala la kutafuta. Ni swala la kutafuta ili akupe. Ndio maana haya ni maombi ya Paulo kwa watu wake, watu wa Efeso, wanafunzi aliowafundisha. Anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awapeni nyinyi roho ya ufunuo, roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Maana yake roho ya ufunuo ndio itakayokupeleka kuketi mbingu ya saba na lango la maono. Kwa hiyo awapeni ni swala kuomba, kutaka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya, haleluya. Nasikia moyo unauma, moyo unaniuma. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kufunuliwa na yeye. Maana yake yeye Mungu amejificha. Kwa hiyo watu anaowataka wamwabudu lazima na yeye awafunulie mahali alipo. Hawezi tu kumwabudu Mungu. Mungu ni roho. Huwezi tu kumwabudu from nowhere ukasema nataka kumwabudu Mungu kirahisi tu. No. Ni yeye amejificha, na ili umwabudu yeye ndiye anakupa roho ya ufunuo. Mahali alipo anakufunulia, niko hapa, nataka hiki leo, nataka hiki kifanyike kwa ufunuo. Sasa ni wangapi wanakwama kwa kukosa mafundisho ya namna hii? Ni wangapi vipawa vyao vimekufa kwa kukosa mafundisho ya namna hii? Ni watu wengi. Yesu analia, macho yanatoka machozi. Nalimwona mwanaume siku moja ananiita, wakati ananiambia nimtumikie, alikuwa analia machozi. Anasema, Augustine Tengwa na wewe umekataa, Tengwa na wewe umekataa. Analia, ni mtume nani? Na wewe umekataa nyakati hizi. Bwana akajifuta machozi akasema utaenda tu. Akaondoa huruma yake akasema utaenda. Kama usipomuona Yesu utaendaje? Utatumikaje usipoketi mbingu ya saba? Utamtumikiaje Mungu katika kipawa alichokupa? Utakaaje mbele zake kuomba kwa mtu usiyemwona? Utakuwa serious kiasi gani kujitoa kwa mtu usiyemwona? Maana hatumuoni kwa jinsi ya mwili, lakini kwa jinsi ya roho tunamuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia ule mstari wa 18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wake, wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Anaonyesha kutiwa nuru macho ya mioyo yetu. Sasa anaposema macho ya mioyo yetu kutiwa nuru, ana maana gani? Macho hayo ni macho gani? Katika roho ni wapi? Nilikwambia siku ile, moyoni ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Warumi sura ya pili. Warumi sura ya pili. Maandiko, Warumi sura ya pili mstari wa 29, maandiko yanasema, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo katika roho, si katika andiko, ambaye sifa yake haitoki kwa wanadamu bali kwa Mungu. Ninachukua tu kipengele kukuonyesha aina ya macho yanayotakiwa kutiwa nuru na ile roho ya ufunuo. Angalia kitu anachozungumza hapa. Anaonyesha moyo katika roho. Maana yake moyo, nilikwambia moyo ni mkubwa. Ndio maana mbingu ni kiti cha enzi cha Mungu. Dunia haitoshi kumkalisha Mungu. Narudia, mbingu ni kiti cha enzi cha Mungu. Dunia ni mahali pa kuweka miguu. Hapatoshi Mungu kushusha na magoti yake. Hapatoshi Mungu kutoshea mwili wake katika dunia. Hatoshi hata kutembea. Kadunia ni kadogo, Mungu ni mkubwa. Lakini ndani ya moyo wako anatosha. Ndio maana anasema katikati yao nitatembea, nitaingia na kuketi na kula pamoja na wewe, nitaingia na kufanya makao ndani yako.
na wewe ndani yangu. Lakini sio Mungu peke yake, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ile Yohana sura 14 mstari wa 23. Yesu anaonyesha uwezo wa kuingia ndani yako na kufanya makao. Sio yeye tu, yeye na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wanaingia kuketi watatu. Lakini Mungu hatoshi kwenye dunia. Kwa hiyo anapozungumzia habari ya moyo, anazungumza na universe yako. Mungu anazungumzia ulimwengu wako katika utu wa ndani. Wengi hawajui moyo ni mkubwa. Ndani ya moyo kuna mtu wa ndani anatembea, ambaye ndio wewe. Huyo mtu wa ndani anaweza kusafiri kwa dakika moja tu dunia nzima akaimaliza. Mtu wa ndani sekunde 5 tu anaweza akatembelea nchi 30 kwa sekunde 5. Mtu wa ndani. Nataka kuonyesha kwa sababu wewe ni ulimwengu mkubwa kuliko hii dunia. Hii dunia unayoiona inaweza ikaingia kwenye moyo wako mara 7 na isitoshe, nafasi ikabaki. Unasema, mwalimu, unaongea nini? Nasema hivi, hii dunia inaweza ikaingia ndani ya moyo wako mara 7 na isitoshe. Kwani umejikusanyia vitu vingapi? Na Mungu anakuomba kitu gani kidogo umpe na umpi? Na unaona kazi ya Mungu ni kubwa namna hii. Maana yake unataka kuendelea kukusanya tu. Ulishakusanya majumba ukaweka ndani kwenye moyo, haijatosha. Ulishakusanya fedha kwenye moyo ukaweka, hazijatosha. Una mashamba kila mkoa, ulishakusanya umeweka, hayajatosha. Na unatamani dunia yote iwe miliki, lakini bado haijatosha. Na unaweza ukapewa dunia 4, 5, 6, 7, hata 10 kwenye moyo wako hazitoshi. Ndio maana nikasema moyo wako ni mkubwa kuliko chochote, na Mungu anatoshea kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko yanasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anaposema na bali yeye aliye Myahudi, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo katika roho. Sasa anaposema ni ya moyo katika roho, ni lazima ukimbilie kwenye Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 peke yake. Japo ili fundisho linafundishwa kwenye mafunuo mambo mengine, lakini acha nifundishe, some tu mstari wa 4 peke yake. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 peke yake. Bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu yaliyo ya thamani kuu. Angalia, anazungumza kitu cha ajabu sana. Anazungumza kitu cha ajabu sana katika hiyo Petro. Sikuambia habari ya mapambo, nataka tu nikuonyeshe bali kuwe utu wa moyoni. Anaposema bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole, maana yake mimi sifundishi mambo ya mapambo hapa, nataka tu kuchukulia mfano, bali kuwe utu wa moyoni. Kwa hiyo moyoni una utu wake usioonekana. Kwa hiyo huko ndani kwenye moyo kuna mtu anatembea na anaweza kutembea dunia yote hii kwa wakati mmoja. Na tuliona wale mliohudhuria mafundisho kwenye semina iliyopita tarehe 14 tulipokuwa pale Dar es Salaam, Ngome House, niliwafundisha kitu hiki kwamba unaweza ukawa huko chumbani kwako, lakini ukaenda benki hata usiku na ukazihesabu pesa zilizoko benki ukazijua ni shilingi ngapi. Na unaweza ukatoka ukaenda mpaka shule uliyosomea zamani, ukaenda mpaka miaka ya 80 ukaenda. Ndio maana hata mtu akiwa mzee ana umri wa miaka 80, moyo hauzeeki. Moyo wake uko pale pale, tamaa zake ziko pale pale, japokuwa mwili hauna nguvu ya kutosha, lakini tamaa yake iko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka tu nikupanue napozungumzia upewe roho ya ufunuo. Sasa niende kipengele cha kutofautisha kuomba kwa akili na kuomba kwa roho. Na haya yote ni malango ya awali ya kukupeleka kuketi mbingu ya saba ili uanze kumsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka katika ile Ufunuo sura ya kwanza tutakwenda kuiona. Acha twende kwanza Wakorinto wa kwanza. Acha twende Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 14.
Korinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 14. Acha nisome kwanza hapa, alafu tuendelee mahali pengine. Korinto wa kwanza sura ya 12 sorry, Wakorinto wa kwanza sura ya 14, Wakorinto wa kwanza sura ya 10, Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 14. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 14, maandiko yanasema, maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Mstari wa 15, imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Anaonyesha tofauti ya akili na roho katika kufanya vitendo vya rohoni au katika kukamilisha ibada. Anaonyesha kuomba kwa akili na kuomba kwa roho. Kumbuka nimekwambia zote hizi ni njia za kukupelekea kuketi kwenye mbingu ya saba. Kwa hiyo unapoketi mbingu ya saba, kilichokupeleka kwenye mbingu ya saba ni roho ya ufunuo. Na utakapokuwa kwenye mbingu ya saba utaanza kupokea aina zote za Mungu anavyotaka wewe upokee. Kama ni maneno utapokea, kama ni maono utaona, kama ni ndoto, kama ni maarifa utapewa, kama ni hekima utapewa, kama ni ubora wowote wa enzi yake kwa kina, mapana na marefu utapewa. Kwa hiyo watu wengi sana hawapokei kutoka kwa Bwana na kuyaleta hayo waliyosikia kutoka kwa Bwana kwa sababu hawana roho ya ufunuo inayowapeleka kuketi mbingu ya saba. Acha nikuonyeshe maandiko, kitabu cha Ufunuo. Acha tutembee kidogo leo, acha tutembelee maandiko, acha tutembelee Biblia. Unayo Biblia, lakini unaweza ukawa mzembe kufika maeneo ambayo Mungu anataka akufikishe, lakini Roho Mtakatifu yuko tayari kutufikisha. Maandiko yanasema, ile Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza, maandiko yanasema kuanzia ule mstari wa kwanza, angalia maandiko yanasema, ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akawaonyesha watumwa wake. Mtumwa akamwonyesha mtumwa wake Yohana, aliyeshuhudiwa neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yale aliyoyaona. Mstari wa 3, heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Mstari wa 4, Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi. Mstari wa 5, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Mstari wa 7, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko, atakayekuwako na atakayekuja Mwenyezi, atakayekuja Mwenyezi. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso ya ufalme na subira ya Yesu Kristo. Sasa anaanza kuonyesha sasa Yohana kile alichokiona. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso ya ufalme na subira ya Yesu Kristo. Nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Kilichompeleka Patmo sio ufunuo, kilichompeleka Patmo sio maono, kilichompeleka Patmo ni ushuhuda na neno la Mungu, ni ushuhuda. Nasema mimi neno la Mungu kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu, ndivyo vilivyompeleka Patmo. Alipofika pale, baada ya kupelekwa na ushuhuda na neno la Mungu, Bwana anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Hapa anaposema nalikuwa katika roho, angalia, anaonyesha roho ni ara kubwa. Maana yake maandiko yanaonyesha roho, roho wa Bwana alikuwa katika roho, sio katika roho kwa maana ya ara ndogo katika utu wa ndani. Alikuwa katika roho, maana yake mtu anayetembea katika ulimwengu wa roho ya Mungu. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Alafu hii sauti alipoisikia, alisikia akiwa hana masikio yapi? Alikuwa hana masikio haya, ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso, Smyrna, Pergamo na Tiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Sasa haya yote unayoona anapokuwa akiyaona ni ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka nikuonyeshe hapa ni kwamba kilichompeleka pale ni ushuhuda wa Yesu Kristo na neno la Kristo. Lakini akiwa pale, kwa sababu alikuwa katika roho, kilichompeleka unapoingia katika session aidha ya kusikia neno la Mungu, Mungu hataki tu usikie neno ubaki kusikia. Mungu anapokusikilizisha neno lake au anapokusikilizisha shuhuda zake, hataki ukomee hapo. Mungu anapokupeleka kwenye maombi uombe, hataki uombe tu, anataka wewe uwe ujue na akili za kujua kwamba hizi ni njia za kukupeleka kusikia anachotaka kusema na wewe. Sasa Mungu hasemi na wewe unapokuwa katika mwili wa damu na nyama. Ndio maana Yesu akamwambia Petro, mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Maana yake Petro ndiye aliyefunuliwa dakika moja kikao cha mbinguni, na akakileta kama kilivyo, hoja zilizokuweko akazishusha kama zilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa acha nisikae sana hapa, nimekwambia nategemea kuingia ndani kidogo katika haya mafundisho ili watu wapate kuelewa sana na sana na sana na zaidi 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 sana katika kazi hii, na uweze kumfahamu Mungu. Unajua Mungu alichonionyesha, Bwana alijifunua kwangu siku moja, akasema, Tengwa, tazama huku. Nikainua macho yangu hata mbinguni, akasema, tazama nilipo, niko wazi sana, nimejifunua, lakini watu hawanioni. Hivi kweli sionekani? Nikamwambia, Bwana unaonekana. Akaniambia, hebu tazame. Nikatazama uzuri wake na ile enzi aliyonayo, nikaona utukufu wake umemzunguka kama upinde wa mvua. Oh, nikaona na miguu yake usafi wake, na malaika walikuwa wamezunguka wakiimba. Nikaona na kile kiti cha enzi kinawaka moto, na malaika wamejipanga maelfu kwa maelfu, wingi wao wanaimba wimbo mmoja unasema, haleluya, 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 Mwokozi, haleluya, haleluya, hale. Wakati wanaimba wimbo huo, akaniambia, tazama hata huku, kwani nimejificha? Nikamwambia, Bwana, haujajificha. Mbona watu wananitafuta hawanioni? Wapelekee hiki, kawaambie niko wazi sana, niko wazi, naonekana kwa kila mtu anayenitafuta, niko wazi, wala hawatanitafuta wao, mimi nilikwisha kuwatafuta nikawapata. Kwa hiyo nikishawapata ninakuwa baba kwao, ila wao wamekataa kuwa wanangu. Nikamwambia, Bwana, kwa nini unaniambia maneno haya? Akasema, wameondoka nyuani mwangu watu wangu, wako nje ya lango la ufalme, wako nje ya fensi, alafu wakiwa huko wanaomba, wanakuwa ombaomba, Baba tunaomba mkate, Baba tunaomba 100, Baba tunaomba 200.
Wamekuwa street boys, children, wale watoto wa mtaani. Wamekuwa watoto wa mtaani. Wanaomba. Akanionyesha lango kubwa na mji mkubwa una malango kila mahali, na kuna lango kubwa main gate. Alafu watu wako nje ya gate wanagonga, baba ninaomba kula, baba nataka kujifungua, baba ninaomba mume, baba nimeshikwa na madhabahu za uchawi, baba oh, wanaomba lakini wako nje ya lango. Maana yake nini? Bwana akaniambia, je, kwa namna hii unavyoniona, je, mimi sionekani? Nikamwambia, Bwana unaonekana. Akajifunua mwanaume Yesu akasema, mbona hawa wako nje? Angalia, nilisema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Basi yeyote atakayekaa ndani yangu na akiyashika maneno yangu na maneno yangu yakiwa ndani yake, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Mbona hawa wako nje alafu wanataka niwatendee? Bwana akanambia hawako ndani yangu. Ndio maana wamekuwa omba omba kama watoto wa mtaani walioacha wazazi wao wakaenda mtaani wakaanza kuwa omba omba, wakaanza kuwa omba omba. Kwani Bwana anachotutafuta, akanionyesha habari za waliotutangulia, ndipo akanifunulia na habari za kina Danieli wakina Musa. Hawakutaabika na maisha ya kwao, hawakutaabisha wakina Shadrach, Meshach na Abednego, wakina Nuhu hawakutaabika na maisha ya kwao, walijitaabisha kwa maisha ya baadaye kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Walipokuwa wakitafuta uso, roho ya ufunuo iliingia ndani yao, kwa sababu mwelekeo wao ulikuwa ni kwa ajili ya mbingu, ulikuwa ni kwa ajili ya faida za Bwana. Ndipo Mungu akawa provider kwa maisha yao ya kila siku. Ndio maana nawataka Watanzania wajitoe kwa ajili ya taifa lao, wajitoe kwa ajili ya kanisa la Mungu lililozama kwenye tope, wajitoe kuomba na kumtafuta Mungu uso kwa ajili ya kanisa takatifu, yaani mlima mtakatifu na ile madhabahu na ile sanduku la agano. Wako wapi watu wanaojitoa kwa ajili ya sanduku la agano, kwa ajili ya mlima mtakatifu ambalo neno la Bwana anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Nilipoyaona hayo, akanionyesha Danieli, watu wa zamani, akanambia, angalia wakina Danieli walikuwa Babeli, hawakutaabika na maisha ya kwao, hawakutaabika wale nini wavae nini, walitabika kuyatafuta mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo waliangusha falme na mamlaka za enzi za wafalme wa Kaldayo, za wakina Babeli, wa Nebukadneza na utawala wa watoto wake wakina Koreshi na wengine. Lakini zilianguka hizo enzi zao kwa sababu walijikita kuhakikisha madhabahu ya Mungu inasimama na inapata heshima, na madhabahu zote zinaanguka chini. Mungu akatekeleza. Leo kwa nini haiwi hivyo? Maana watu wamejikita kwa maisha yao, wamekuwa ombaomba. Bwana akanionyesha watoto wa mtaani wako nje ya fence, akasema hili ndio kanisa langu, liko nje ya fence, alafu linatafuta miujiza, linatafuta baraka. Angalia watoto wangu, nikaonyeshwa kule ndani sasa ambako nyumba iko kule ndani ya fence, na kuna nyumba nzuri sana, mji mzuri sana, na kule hakuna giza, kuna nuru, ni mchana tu. Akaniambia hawa ni watoto wangu. Nikaona watu wakubwa na wadogo wako kule ndani, wanakula, wanafurahi, wameshika majani ya mitende, wanaimba, wanakula matunda, matunda ambayo hayanyauki, miti yake hainyauki, wapo tu wanafurahi. Akasema hili ni kanisa langu, liko duniani, liko duniani, lakini hawajulikani kwa sura wala kwa umbo, lakini liko linafurahia, linaona utukufu wangu, linauona uweza wangu, lipo linaishi tu, linatafuta mapenzi yangu, sio mapenzi ya kwao. Ndio maana watu hawapewi roho ya ufunuo, kwa sababu wanataka wapewe roho ya ufunuo kwa ajili ya mambo ya maisha yao ya duniani hapa, ambayo si kitu. Na Bwana akasema hayo ni nyongeza, tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kanuni ya kuzidishiwa iko kwenye kutafuta ufalme, ndipo utazidishiwa. Sasa watu wameacha kutafuta ufalme, wanatafuta mazidisho. Kanuni ya kupokea mazidisho hayaombwi, hayapo kwenye kona ya kuombwa wala kuyafungia. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mazidisho utakuwa utakapotii sauti ya Bwana Mungu wako. Sasa nirudi hapa. Kwa nini kila kipengele nitoke kwenye roho ya ufunuo? Nafikiri wengi mmenielewa, japo natamani kwenda hapa, nitaenda kwa upana sana tutakapokuwa pale tarehe 28 ile ya hapo Mwenge, JKT. Nitajikita kwa upana sana kwenye haya maeneo ya roho ya ufunuo na jinsi ya kuketi kwenye hiyo mbingu ya saba. Huwezi kuketi pale ukiwa na makandokando ya kuombea watoto wako, au eti uketi mbingu ya saba ukiwa unaombea mashamba, eti uketi mbingu ya saba ukiwa unaombea mume wako yuko kazini. Huwezi kuketi mbingu ya saba. Mungu hajawahi kumketisha mtu mbingu ya saba anayetafuta mambo yake. Haiwezekani, haiwezekani. Ninaombea kuolewa, ninaombea uchumba, alafu uketi mbingu ya saba. Haiwezekani. Ninamwombea baba yangu mgonjwa, yuko hospitalini amelazwa, alafu uketi mbingu ya saba. Haiwezekani. Ndio maana kuna roho za maombezi. Sasa ni lazima ujue kwamba kuna wakati wa maombezi. Sasa eneo la maombezi kwa wagonjwa sio eneo la kujitabisha, ni kutamka sawasawa na imani yako. Wewe unayeumwa sawasawa na imani yako. Maana wote walioumwa wakati wa Yesu walipomwendea Yesu akasema kwa kadiri ya imani yako upewe. Kwa hiyo utaona kanisa lilivyochanganyikiwa ni kwa sababu ya roho ya ufunuo imekufa ndani yao. Hakuna roho ya ufunuo na roho ya maono. Hakuna malango ya ufunuo na lango la maono. Lango la ufunuo na lango la maono limetwezwa, haliko. Sehemu ya maombezi mtu anataka dua, sehemu ya dua mtu anataka kushukurani. Wanachanganya, kuna shukurani, kuna dua, kuna maombezi, kuna kuomba, kuna kusifu, kuna kuabudu. Kwa hiyo inategemea huko unaingia eneo gani na hilo eneo unataka kufanya nini. Eneo la maombezi kwa wagonjwa ni swala la imani la kutamka neno. Lakini nazungumza habari ya siri za Mungu kuketi barazani kwa Bwana hapa kwenye mbingu ya saba au mbingu ya tatu, kuketi pamoja na Bwana ukasikilizishwa siri za Mungu na ufalme wake na habari ya kanisa na nchi, kwa habari ya mataifa na mambo yajayo kwa ajili ya dunia na mambo yatakayowapata wanadamu baadaye. Mungu anakujulisha siri za mbinguni na mafunuo yaliyo juu, ndipo utakapoketishwa. Paulo hakuchukuliwa na Yesu kwa ajili ya kuombea biashara zake eti akaketishwa mbingu ya tatu. No, ni kwa ajili ya kuliendea kanisa la mataifa, kuwa mhubiri wa mataifa. Mungu akamshirikisha siri zake zilizoko katika ufalme wake na injili ya milele aliyopewa kwa ajili ya kuihubiri injili ya siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi vipengele viwili vilivyobaki, kipengele kimoja hiki cha Yesu alimaanisha nini aliposema jiwekeni tayari, alafu akasema kesheni basi, nitaendelea nacho tukiwa pale ukumbini. Ni maneno mapana makubwa, maana hata hii roho ya ufunuo na roho ya maono sijamaliza. Hiki kipengele cha kuomba kwa akili na kuomba kwa roho sijakimaliza, ila tu ninakatisha njiani kwa sababu ya watu ni wavivu wa kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa upendo wako, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Ninaomba e Bwana, washike mkono, warudishe ndani. Watoto wako wamekuwa ombaomba kwa sababu ni vipofu, hawaoni. Na wewe ukanionyesha kwamba uko wazi kila wakati, ukanionyesha namna ulivyo wazi, na ukasema je, ukaniuliza mtumishi wangu Tengwa? Nikaitika naam Bwana. Ukaniambia hapa nilipo, je sionekani? Nikasema unaonekana Bwana. Basi angalia watoto wangu walivyo, ambavyo hawanioni, wananipapasa, wanatafuta kwa kupapasa, hawanioni. Je, kweli sionekani? Nikasema Bwana unaonekana. Mbona hawa wananitafuta lakini hawanioni? Nikasema wajua Bwana. Ukasema wamekosea kanuni. Kanisa limekuwa ombaomba, wako nje, wametupwa, wako nje ya lango, wako nje, wamekuwa kama watoto yatima waliokimbia familia zao na wazazi wao. Sasa wanaomba mkate, lakini wakirudi nyumbani mkate upo. Wakirudi nyumbani kuna matunda, wakirudi nyumbani kuna chakula tele, wakirudi nyumbani watalala na kujifunika shuka vizuri, lakini wanasikia baridi huko nje. Wamekuwa ombaomba, wamekuwa tukano kwa mataifa, kwa sababu wameondoka, wako utumwani. Kanisa la Mungu liko utumwani, liko utumwani. Wapendwa, nawaambia usiku wa leo, muda huu ni saa 9:30 sasa. Mimi Bwana ameuondoa usingizi kwangu, Leo ni karibu siku ya 4 ya 5 sijalala. Kila nikitaka usingizi, usingizi unaondoka. Bwana ananichukua katika roho, ananipeleka kwenye roho ya ufunuo. Ninaketi naye mpaka mbingu ya saba. Ninasikizishwa maneno asiyojuzu mwanadamu yasikie na la kuyanena. Bwana ananishirikisha uzuri wake, ninaona uwezo wake na nguvu zake. Ninashangaa wewe unaposema una usingizi, mbona mimi usingizi na utafuta siupati? Oh, mimi nauona ule usingizi wa Bwana katika maono. Hata imefika mahali hata usingizi ule wa Bwana, Bwana hawezi kuniletea tena usingizi ili anionyeshe maono. No, maana ananionyesha wazi wazi. Wakati mwingine ni asubuhi tu ninaona kama sinema mbele yangu, ninaonyeshwa maono. Wakati mwingine ni mchana kabisa, niko barabarani, ananionyesha maono ya wazi wazi. Inategemea ni hatua gani unazozichukua pamoja na Mungu wako. Moyo wako umejiweka wazi kiasi gani kwa Mungu? Unatembea na Mungu kwa kiwango gani? Inategemea unawaza nini juu ya Bwana, maana ibada ya ndani ni kule kuwaza. Oh Mungu, wajalie watu wako kujua kuwaza pamoja na wewe, wajalie watu wako kujua kuabudu pamoja na wewe, kujua kushukuru pamoja na wewe, wajue hata aina ya sadaka wanazopaswa kukutolea ili waketishwe katika mbingu ya saba na ya ile roho ya ufunuo wapate kupewa, maana wamekuwa wachoyo. Ndio maana umewanyima hata macho, wamekuwa wachoyo Baba, hata wajui thamani ya kazi yako. Oh Yesu, wahurumie watoto wako, hawajui thamani yako, hawajui thamani yako. Wale wanaonisikia, ee Bwana, wape roho ya ufunuo, wape roho ya hekima na kukujua wewe, wapeleke mpaka mbingu ya saba. Wanapoita uitika Bwana, wanapoomba Mungu sikia. Oh, sasa na mapenzi yako, mapenzi yako ni kutaka kanisa lako kwanza. Oh, ni kutaka taifa lako kwanza, uliloliita kwa nguvu zako, ukalinunua ukalikomboa. Ni kuwataka watoto wako kwanza, ee Bwana, waliotwezwa na yule adui, unawataka watoke kwenye lile tope, unawataka watoe kwenye yale mashimo, uwalete, maana watu hao ni watu walioibiwa akili zao, wametekwa, wamekuwa mawindo, wala hakuna asemaye rudisha. Baba, mimi niko hapa nasema rudisha wa mama, rudisha wa baba, rudisha wa mama waombao, wape hekima na maarifa, wape ujuzi wa kufahamu maarifa ya Mungu na utukufu wako upate kuangaza. Ee Bwana, wajalie hata kukujua wewe na kukufahamu. Wape roho ya hekima na maarifa, wape roho ya ufunuo, wapate kukufahamu sana, wajue kuketi pamoja na wewe. Kuna gharama ya kuketi katika roho ili wasogee kwenye utukufu wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Tutakapokuwa tarehe 28 pale, nitafundisha vipengele, mchakato uliopo kati ya akili na roho, mchakato uliopo kati ya kuikataa akili uingie katika daraja la roho. Utawezaje kuanza maombi kwa akili alafu ukabadilisha ukawa kwa roho? Alafu utawezaje kutoka kwa roho ukaingia kwenye roho ya ufunuo na maono? Utawezaje? Kumbuka Yakobo alipokuwa pale Betheli, mahali palipokuwa panaitwa Luzu, alipolala akalilalia jiwe. Kumbuka alilala usingizi, akaona katika ndoto ngazi imesimamishwa na malaika wanapanda na kushuka juu ya ile ngazi. Alafu alipoamka asubuhi hakujua, na juu ya ile ncha ya ngazi usiku ule ule katika maono alimwona Bwana ameketi juu ya ncha ya ngazi, alafu malaika wanapanda na kushuka. Hakujua kwamba ile ngazi kumbe ni yeye mwenyewe ndiye ngazi. Hata wengi leo hawajajua tafsiri yake. Ile ngazi ndio Yakobo, malaika ndio walikuwa wanapanda na kushuka, wanapanda juu ya Yakobo. Alafu Yakobo alipoamka akataka, akasema mahali hapa panatisha kama nini? Manake akaogopa, akashindwa kutumia akili zake sawa sawa na roho alivyoona maono. Maana yake akachengana na maono aliyoyaona. Nitarudi hapo, nitakufafanulia vizuri kwenye vipengele katika masomo yanayofuata. Kwa nini Yakobo alipokwisha kuona maono hayo na Mungu akamwambia, mimi ni Bwana Mungu Mwenyezi, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, lakini pia nitakuwa Mungu wako kama utafanya haya. Akamwambia niko pamoja na wewe. Lakini Yakobo hakusikia Mungu alichosema. Akamwambia nimekubariki na niko pamoja na wewe, sitakuacha wala kukupungukia. Lakini Yakobo akaweka nadhiri kana kwamba Mungu hayuko pamoja na yeye, kana kwamba Mungu atamnyima chakula. Unajua ni kwa nini? Roho ya ufunuo Bwana ilimwacha Yakobo. Yakobo hakujua kutumia akili alipotoka kwenye maono na roho ya ufunuo na ndoto, hakujua kuzitumia akili zake kwa kuzikonvati zikae katika roho. Sasa nitakufundisha jinsi ya kukonvati akili yako ikae katika roho. Alafu tutajua jinsi nitakufundisha jinsi ya kukonvert roho yako ikae katika ufunuo. Hapo kuna kazi nzito. Ndipo kanisa linapopotea, ndipo wachungaji walipopotea, ndipo maaskofu walipopotoka, ndipo mitume na manabii walipopotoka. Hapo katikati Bwana kuna mchakato. Yakobo alipoamka katika usingizi, akili zikaingia tope, akapata hofu, akawa na tope. Unafikiri kwa nini Sulemani katika Mungu alipokuja naye katika ndoto, Sulemani, angalia, Yakobo aliposema na Mungu katika ndoto, Mungu aliposema na Yakobo katika ndoto, vivyo hivyo Mungu alisema na Sulemani katika ndoto, akamwambia omba lolote utakalo nikutendee katika ndoto. Sulemani akajua kuomba akiwa ndotoni, akazipeleka akili zake kwa roho. Alipozielekeza akili zake katika roho, akapewa roho ya ufunuo, akajua kimpasacho kuomba. Alafu alipoamka asubuhi akajua kuitumia roho ya ufunuo katika akili ya kibinadamu ya kutatua mambo yaliyojifunga. Ndipo inakuja neno hekima. Hekima ni mchanganyiko kati ya roho ya ufunuo na roho ya na roho katika roho na moyo katika roho. Narudia tena, hekima ni roho, ni mchanganyiko wa roho ya ufunuo na akili katika roho, yani moyo katika roho. Kwa sababu nasema moyo namaanisha nafsi katika roho. Sasa hakuna nafsi isiyokuwa na akili, maana yake ni mchanganyiko. Sasa hapo natakiwa nikufafanulie vizuri ili upate kuelewa kuna huo mchanganyiko, ili usije ukachanganyikiwa. Kumbuka mchanganyiko unaweza kwa kuchanganya. Kwa hiyo Sulemani akajua kupambanua, kuleta vitu vya usingizini katika roho na kuvileta kwenye uhalisia. Ndio maana aliomba panga kutaka kuua mtoto anayegombaniwa. Yeye wote walijua kwamba anaua, kumbe hiyo ndio hekima ilivyo. Sasa hiyo hali ni mpaka ujue maarifa katika Mungu katika haya ninayokufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Yalimchanganya Yakobo, akabaki kuishia kuwa mtumwa wa Labani wa miaka 20 na mtumwa wa wanawake ambaye mke aliyempenda sana akamtumikia miaka 14, hakuishi naye kwa muda mrefu. Maana yake alipata hasara kwa kutokujua kupambanua roho ya ufunuo na moyo katika roho, yani akili katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Maana unapoona maono lazima urudi katika akili, utumie sasa akili. Ndio maana kuna sehemu tu moja Yakobo alifanikiwa baada ya Mungu kumsemesha alipokuwa ameshamaliza ile miaka 20 kule utumwani. Utaona ya kwamba Yakobo aliona maono mabeberu yanawapanda wanyama wa Labani. Wale mabeberu walikuwa na madoadoa na malakalaka, mabeberu kutoka mbinguni. Malaika akamwambia tazama mbinguni, mabeberu. Sasa aliona mabeberu yakiwa mbinguni. Sasa Mungu akampa roho ya ufunuo, akaiconvert ile roho ya ufunuo kwa akili ya nafsi ambayo inasema moyo, roho, moyo katika roho. Akaconvert sasa, akatumia akili katika roho, ndipo akabambua fito akazilaza katika birika. Maana yake ule ufunuo ulimpelekea kutenda kwa akili. Ile akili ni katika roho, yani moyo katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Akabambua zile fito, alafu wale wanyama walipokuja kunywa, si kwamba walikunywa zile fito, walikunywa roho ya ufunuo aliyoiona Yakobo, ambayo hiyo roho ya ufunuo ilikuwa na madoadoa na malakalaka. Be blessed. Mungu akutendee mema. Tutaendelea tena, tunaomba tukutane pale. Yako mambo mazito, kiko chakula kitamu, ninaomba usiache. Sio siku ya kukosa, ni chakula kitamu. Na hiyo siku tutakapokula chakula kitamu cha mbinguni, tutaonja mkate wa Bwana wetu Yesu Kristo ambao tutauonja siku ile tutakapoingia naye karamuni. Atatuonjesha, amenipa huo mkate, tuonje pamoja, tuone mafunuo haya, tuone roho yake inavyo operate, tuone hekima zake, tuone utendaji wake katika nguvu za Mungu. Wapendwa, utaenjoy, utasikia kuogelea, utasikia kushandalize, utasikia hata usitoke nywani mwa Bwana. Uende wapi? Maana kwako kuna maneno ya uzima. Bwana Yesu, Eloi Elohim, oh, mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana, wewe ni kila kitu katika maisha yetu. Hakika yake tutapanga na siku hiyo. Roho wa Mungu ametupa nafasi ya kuona tarehe ya kongamano na mwezi wa kongamano, tutakapofanya kongamano la kitaifa la kulia kwa ajili ya taifa la Tanzania. Tutapanga pamoja, usiache kuja. Chukua na watu pamoja na wewe, chukua familia yako, kama ni mchungaji, chukua kanisa lako lote, chukua washirika wako ulio nao, njoo tuburudike kwa Bwana Katika mambo makuu ya mbinguni tuweze kufurahi na kumuona Mungu. Hautakwama tena, nakwambia. Hautataabika tena kuombea maisha yako, hautataabika tena kuombea kazi yako, hautataabika tena kuombea mchumba, wala kuombea mume, wala kuombea watoto. Hautataabika tena, kwani Yesu ni yeye yule katika yote, ndani ya yote, Bwana wa mabwana. Mungu akubariki. Moyo wangu umejazwa na hekima na machozi, umejazwa machozi, umejazwa machozi, umejazwa uchungu wa kutamani kukusemea, wa kutamani kusema na wewe. Nasikia natamani kuendelea kukuombea, natamani kuendelea kukujaza maarifa ya Mungu. Moyo wangu umejazwa uchungu na machozi kwa ajili yako. Mungu akubariki, akutunze.